Naomba tusimame. Praise team, sijui kama muda umeisha, lakini niombe kidogo tufanye jambo hili la muhimu. La muhimu, na hili ndio lengo. Lengo la leo kubwa baada ya jana kuitwa kwamba umevikwa mamlaka, umewekwa uwezo. Na sasa hivi nataka twende katika uwezo huo. Tutembee katika nguvu hiyo, tutembee katika mamlaka hiyo. Alafu nitatoa muda kila mmoja kwamba tumia mamlaka. Tumia mamlaka. Naomba nikwambie neno hili. Ushindi na baraka za Mungu ni jambo tu la kuchagua. Baraka na ushindi ni swala tu la kuchagua. Usiseme kwamba umeshindwa. It's a matter of choice. Naweza nikatembea katika baraka za kweli za Mungu. Ninaweza nikaacha. It's a matter of choice. Na sasa hivi nataka uchague. Katika Isaya amesema wazi kabisa, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa na kuasi mtaona ghadhabu na hasira ya Bwana. Kwa hiyo katika hayo unayopambana nayo unaweza ukaamua sasa, ninaamua kushinda. Ninaamua kutii sauti ya Mungu. Ninaamua ile mamlaka ifanye kazi ndani yangu. Baada ya hapo utaanza swala la kwenda mbinguni na kubaki is the matter of choice. Ni swala la uchaguzi. Kwa sababu mamlaka tunayo, nguvu tunayo, uweza tunao. Tutakwenda kumwabudu Mungu kidogo, tukao dakika moja mbili, na baada ya hapo nitakuwa ninaomba. Kwanza kabla tujakwenda kufanya jambo hilo, nitaomba kila mmoja anza kukiri, Mungu, nilipokea mamlaka, sikuitumia mamlaka, sikufahamu. Hebu kiri kuitambua. Jambo la kwanza, tambua hiyo mamlaka. Tambua. Tambua kwamba Bwana umeniita, na tambua kwamba Bwana ninayo mamlaka, Bwana ninazo nguvu, Bwana ninao uwezo. Yaani anza kujitambua hapo hapo kwamba una mamlaka. Nitaomba, nitatamani sana nisikie feelings kwamba imefika wakati umetambua. Ukishatambua kwamba una mamlaka, kuna vitu vitaanza kutikisika ndani yako. Tambua kwamba una mamlaka. Nitataka ujihakikishe kwamba una mamlaka. Ukishajitambua kwamba una mamlaka, na baadaye anza kutumia mamlaka hayo kupinga kila wazo lolote ambalo umeliandika mahali hapo ambalo limekusumbua. Anza kutumia mamlaka, anza kutumia uweza, anza kutumia mamlaka. Hiyo mamlaka umevikwa imetoka juu, na hiyo mamlaka sio yako. Ni nguvu tofauti na nguvu ya ugali, ni nguvu tofauti na nguvu ya gari lako, ni nguvu tofauti na ndege inayoweza kubeba tani nyingi. Ni nguvu ya tofauti, ni nguvu ya kutoka mbinguni, ni nguvu ya kutufanya tuendee mji ule tulioahidiwa, ni nguvu ya kutufanya tukairithi mbingu mpya na nchi mpya. Hiyo nguvu umepewa, iko ndani yako, iko ndani yako, iko ndani yako. Umeipuuzia mara nyingi, umeidharau mara nyingi, umejiona si kitu mara nyingi, lakini nakwambia kwa neno la Bwana, Bwana anasema tayari amekuvika nguvu, amekuvika uweza, amekuvika mamlaka, amekuvika uweza wake juu yako. Tumia mamlaka hiyo. Twendeni mbinguni jamani, twende mbinguni, twende mbinguni Betheli. Hakuna sababu ya kuachwa. Twende mbinguni Betheli. Thank you, Jesus.
Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa juu.
Kuharibu chochote kilichokuwa kinainuka hata juu ya maisha yako ya kiroho. Watu hawakuwa wamekugundua, mchungaji hajagundua, lakini Roho amegundua. Tumia mamlaka kupiga kila hila ya adui juu yako. Unayo mamlaka. Haya, nenda mbele za Bwana kwa ajili ya mambo haya. Kama ni mawili, kama ni matatu, yataje, usiogope. Aliyoko jirani hatasikia, yataje. Pambana, pambana, pambana kwa ajili yako, pambana Yuko mwingine? Uongozi wa sura ya tatu ya toba napokwenda kumaliza. Naomba tulie, tuko katika uwepo wa Mungu, usifanye haraka. Najua muda umekwenda, lakini kuna kitu Mungu anafanya kwako. Baba, tunakurudishia wewe utukufu wote, sifa na shukrani. Asante kwa neema yako ambayo ilikuwepo pamoja nasi